Kundi ba na Kenya kama tutakuwa tukishinda hii group yetu, basi tutakuwa tukikaribisha most likely Mauritania kuja kucheza na hiyo mechi ya robo fainali. Lakini ikiwa kwa mfano labda tutakuwa wenyeji wa hii kundi, tunaelekea Dar es Salaam kumenyana na neighbors wetu Tanzania.
Ikiwa tunamaliza namba 2, tutaenda Tanzania kukutana na Tanzania, kwa sababu Tanzania tayari watakuwa naongoza kundi lao.
Namba 2. Yes.
Kwa hivyo tufanye bidii tuwe nambari 1, kwa sababu tutaki kukutana na Tanzania mapema. Tunataka tukutane nao labda fainali hivi. Na hiyo fainali iwekwe hapa Kasarani.
Exactly. Yes.
Ah, Madam Suluhu, utatusamehe. Utatusamehe. Kwa sababu fainali iko wapi? Iko Kenya.
Nairobi.
Iko hiyo ilishamuliwa, iko Nairobi.
Unajua?
Kwa hivyo Watanzania lazima wajue kwamba fainali inachezwa wapi? Hapa Nairobi.
Nairobi.
Kwa hivyo hatutaki kukutana nao mapema.
Eh? Yes.
Kwa hivyo tumalize nambari 1, tumalizane na Mauritania kwa quarters, alafu semis, sijui kama kuna uwezekano, no, hakutakuwa na uwezekano semis.
Yes. Yes. Hapana, hatuwezi kutana na Tanzania semi.
Kwa hivyo ni fainali tu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo aidha tunaweza kukutana na Uganda katika quarters ikiwa watafanya vizuri.
Yes.
Semis, sorry, katika semis. Hiyo watafanya vizuri.
Exactly.
Kwa hivyo semis, alafu ndio tukutane na Tanzania fainali hapa Kasarani. Na by the way, nilikuwa ningependa kushauri mashabiki kwamba pale Kasarani haiwezi tosha kila mmoja.
Yes.
Najua kila mmoja angependa kufika Kasarani ili kuweza kutazama mechi ya Harambee Stars, lakini haiwezi toshea kila mtu, na kwa sababu ya usalama ndio maana CAF wanajaribu kupunguza idadi ya watu ili wengine waweze kuingia pale, lakini pia wengine wanaweza tazama kwenye runinga. Hii mechi iko live kwenye KBC pamoja pia na hapa Radio Jambo tunaitangaza pamoja pia na hata SuperSport pia naiweka pale. Kwa hivyo ikiwa hauna nafasi ya kufika Kasarani, hujapata tiketi, kubali uweze kuona hii mechi. Alafu mashabiki wa Arsenal na Man U, najua the same time pia tutakuwa na mechi yetu hii ya ligi kufunguka. Kwa hivyo turuhusu watu wa Chelsea na Liverpool waende Kasarani, sisi tutaona TV mbili. Kuna moja tutaweka ya Man U na Arsenali, alafu na Harambee Stars wakimenyana na Zambia. Kwa hivyo sisi tumekubali watu wa Chelsea na hao wengine ambao wana mechi, endeni Kasarani mtuwakilishe vizuri, sisi tukitazama kwenye runinga. Alafu hiyo nyingine sisi tutaingia stadium. Ama namna gani?
Talking about runinga, kuna runinga zitakuwa zikiwekwa maeneo tofauti, inajulikana kama fan zone. Hiyo ndio makubaliano ya CAF pamoja na Kenya FKF kwamba kuna runinga zitakuwa zikiwekwa fan zone ambapo si kila mtu.